Mbunge wa Ubungo Saidi Kubenea mbele ya wanahabari amesema kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kinarudisha biashara ya utumwa kwa kununua baadhi ya wabunge kutoka katika vyama vyao na kuwapeleka katika chama hicho. Hayo ameyasema leo baada ya kuona habari zilizokuwa zikisambaa katika baadhi ya vyombo vya habari, hasa katika habari za magazeti, kuwa ana mpango wa kuhamia CCM na kukanusha habari hiyo kwa kusema hana mpango wa kuhama Chadema.
Chama ambacho leo kinarudisha biashara ya utumwa kwenye nchi, kwamba kuna biashara ya binadamu, binadamu ananunuliwa na thamani, biashara ambayo aliyekuwa afisa wetu wa ubalozi Marekani alitozwa, alipatikana na hatia, akatozwa faini nadhani ya dola 160,000 kwa kufanya biashara ya binadamu. Alichukua kijana hapa akampeleka Marekani akamfanyisha kazi za nani. Hii ni kosa kubwa kabisa. CCM leo ndio biashara unaofanya, kununua watu. Wanaturudisha kwenye biashara ya utumwa. Kununua watu, kununua diwani, kununua mbunge, kununua huyu. Mimi sina bei. Sijawahi kushuhudia soko la utumwa likifanyika, la kununua watu. Lakini nimeona mkanda wa video wa Mheshimiwa Joshua Nassari ukionyesha baadhi ya madiwani wakilipwa fedha au kuahidiwa. Huo nimeuona. Nimesikia kwa karibu tu kwamba mmoja wa viongozi wetu wa Chadema aliyekuwa mwenyekiti wetu wa taifa wa vijana alilipwa fedha. Nimesikia. Sina uhakika kama kweli au sio kweli, lakini ninajua kwa uhakika kwamba mbunge wa Kinondoni Abdalla Mtulia, Maulidi Mtulia amenunuliwa. Huwezi kuacha ubunge kwa hizi nilizowatajia bila kulipwa. Maulidi Mtulia amelipwa kiasi gani yeye na Mungu wake, lakini haiwezekani akaache ubunge, akaache watu wake wa Kinondoni, akaseme tu yeye anamuunga mkono Rais Magufuli, kwa sababu hata angekuwepo bungeni angeendelea kufanya kazi zake za bunge na akaendelea kumuunga mkono Rais Magufuli. Hapa kuna biashara ya utumwa imefanyika ya binadamu.
Mimi ni Given Mashishanga.